Yo, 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 what's up? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hii hapa ni Elly Media. Kama ni mgeni utabonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, tukiwa tunachia kazi kali kama hizi utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access. Ukishabonyeza maandishi ni mekundu yameandikwa subscribe yatabadilika rangi na kuwa colorless. Hiyo itamaanisha tayari wewe umejiunga na familia yetu ya Elly Media na utakuwa ukipata taarifa pale ambapo tutakuwa tukizi upload. Sasa najua watu wengi mmekuwa mkijiuliza kwa nini kuna ukimya mwingi wa msanii kutokea Marekani ambaye amekuwa akisumbua siku za nyuma anayefahamika kama Justin Bieber. Watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini kuna ukimya mwingi, tumekuwa tukimuona tu kwenye collaboration na zenyewe sio nyingi, na alikuwa afanyi tena matamasha yake kama ambayo alikuwa akiyafanya siku za. Lakini this time around Justin Bieber ameweza kuweka wazi kile kitu ambacho kinamsumbua kiafya, na amesema ni kwa nini alikuwa hahudhurii matamasha, ni kutokana na ugonjwa mkali ambao ulikuwa ukimsumbua Justin Bieber, na ameamua ku unlock. Kumbuka kabisa kwamba Justin Bieber sasa hivi anatengeneza series yake ambayo itakuwa ikionyeshwa moja kwa moja kupitia katika mtandao wa YouTube. Ikumbukwe Justin Bieber ni kati ya wale watu ambao wana historia nzuri na mtandao wa YouTube. Justin Bieber alianza kurekodi nyimbo na akawa anatupia katika mtandao wa YouTube. Kipindi hicho hakuna mtu ambaye alikuwa akimfahamu Justin Bieber ni nani, alikuwa ni mtoto wa mitaani huko nchini Canada. Baada ya Justin Bieber kuwa anatupia tupia video tofauti tofauti akiwa anaimba katika mtandao wa YouTube, watu wazima waliweza kumuona akiwemo mtu mzima Usher Raymond na akaweza kumshika mkono. Lakini this time around YouTube wameingia mkataba na Justin Bieber kuweza kutengeneza documentary ambayo itakuwa ikionekana kupitia YouTube, ambayo itakuwa ikidisplay maisha halisi ya Justin Bieber toka anatoka na YouTube ambavyo imebadilisha maisha yake, na hiyo kampeni inaitwa Original Content ambayo ni ya YouTube. Watu ambao wanafanya kazi na YouTube watakuwa wanafahamu ni kitu gani nakizungumza. Lakini this time around sasa Justin Bieber ameweka wazi kwamba ugonjwa ambao unamsumbua atakuja ku unlock moja kwa moja, ambapo ataachia hiyo series au documentary ambayo itakuwa ikionekana moja kwa moja kupitia YouTube. Lakini amesema ugonjwa huo unamuathiri ngozi pamoja na ubongo. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, watu tofauti tofauti wameweza kuja juu na kuweza kung'amua na kutambua kwamba ni ugonjwa gani. Moja kati ya watu ambao wameweza kutolea maelezo ugonjwa huo ni Dr. Isaac Maro, mfanyakazi wa Clouds FM pamoja na Clouds Media kwa ujumla. Ameweza kutoa maelekezo au ameweza kutoa maelezo ya ugonjwa huo ambao unasababishwa na bakteria, na amesema ugonjwa huo umekuwa sana ukiathiri ngozi, ubongo, na ukiendelea kuwa severe unaweza ukaathiri mpaka mapigo ya moyo pamoja na ini. Lakini amesema ugonjwa huo endapo ukiwa umegundulika mapema ni rahisi sana kutibika katika hospitali tofauti tofauti, na anajiuliza ni kwa nini Justin Bieber ameweza kukutwa na ugonjwa huo, kwa sababu inasemekana ugonjwa huo unaenezwa na kupe, ambapo amejiuliza kwamba ni aina gani ya kupe ambao watakuwa wamemng'ata Justin Bieber, kwa sababu ugonjwa huu umekuwa ukiwapata watu ambao sana sana wanaishi kwenye sehemu zenye nyasi ndefu na ambao wanaishi sana sana na mifugo. Lakini this time around Justin Bieber ndo anasumbuliwa na ugonjwa wa aina hiyo, na ugonjwa umekuwa ukimfanya sana adhoofike kama tunavyomuona kwenye picha tofauti tofauti, na amekuwa akishindwa kufanya mambo yake ya msingi kutokana kwamba tumemuona katika migogoro tofauti tofauti hasa ya kimahusiano, na amekuwa anashindwa kurelease zile ngoma kali ambazo zilikuwa zikifanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya USA. Moja kati ya track ambazo mtu mzima Justin Bieber aliwahi kuziachia na zikafanya poa kabisa ni pamoja na Soul na nyimbo nyingi tofauti tofauti, na watu wengi wamekuwa wakifahamu vizuri historia ya Justin Bieber kutokana kwamba ni mtoto ambaye watu wengi wameweza kumuona toka ana scratch na mpaka anapata mafanikio makubwa na kuwa msanii mkubwa duniani, na sasa hivi sasa wanajiuliza ni kitu gani kinampoteza, lakini kikubwa ni huo ugonjwa ambao ameweza ku unlock na kuweka wazi kwamba ni ugonjwa ambao umekuwa ukitatiza mbishi zake za kimuziki. Tuendelee kumwombea Justin Bieber apone vizuri, aweze kuachia hiyo documentary yake ambayo itakuwa ikionyeshwa kupitia YouTube, na tutegemee track kali kutoka kwa msanii mkali duniani Justin Bieber. Mimi na imani utaweza kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakalaka.